Mbinu ya 22. Nyakati mbili za muhimu kuelekea kwenye ndoto yako. Kila mtu huwa anapitia nyakati tofauti katika maisha yake anapoelekea kutimiza ndoto zake alizozichagua kuziishi. Pamoja na utofauti huu, kuna nyakati ambazo ni lazima kila mmoja wetu azipitie. Ukiweza kupita salama katika nyakati hizi, basi uwezekano wa ndoto yako kutimia unakuwa mkubwa sana. Kuna nyakati mbili ambazo ukipita salama, basi ujue ushindi wako unakaribia. Wa kwanza ni wakati wa kuiona ndoto yako inakaribia kushindikana. Huu ni wakati ambao ile ndoto ambayo ulizoea kuiamini na kuiona thabiti inawezekana inakuwa kama inaanza kufifia maishani mwako. Msaada ambao ulikuwa unaotegemea unaanza kupotea. Walioahidi kukusaidia ni kama wanabadilisha mawazo na kutokuwa tayari kukusaidia tena kwa sababu mbalimbali wanazotoa. Mara nyingi wakati huu ukifika, huwa tunajiuliza maswali makubwa mawili: niendelee au nisiendelee? Huu ni wakati wa muhimu sana katika kutimiza malengo yako. Jambo kubwa unalotakiwa kujikumbusha ni sababu iliyokufanya uanze kuifuatilia hiyo ndoto yako au malengo yako. Kumbuka kuwa kila mtu mwenye lengo fulani kubwa maishani huwa anapitia hali hii, na uwezo wako wa kupita salama hapa ndio kigezo kikubwa cha kufanikiwa. Watu wengi huwa wanakuwa wameshafanya mambo mengi na kutembea umbali mrefu kuelekea katika malengo yao, lakini wakifika katika kipindi hiki huwa wanakata tamaa na kuacha kabisa. Kama unaiamini ndoto yako, usiache, shikilia na songa mbele. Ujasiri wako wa kuendelea mbele wakati wa kukata tamaa ndio ufunguo wa mafanikio yako. Inawezekana. Wakati wa pili ni wakati ambao unaumizwa na watu au hali zinazokuzunguka. Huu huwa ni wakati mgumu zaidi. Kuna wakati unaanza kuona kama unasalitiwa na uliowaamini, kama vile unaonewa na kama vile hakuna anayejali tena kuhusiana na maisha yako. Wale ambao ulifanya bidii kuwasaidia ni kama vile hawana utayari kukusaidia kama ulivyotarajia. Huu ni wakati ambao unaweza kujikuta unatembea barabarani na unaongea mwenyewe bila kujua. Furaha yako ni kama imepotea na hata hamu ya kula inaanza kukuishia. Ni wakati ambao unaweza kujikuta unajifungia chumbani na kulia peke yako na unaona giza tu mbele yako. Kumbuka, huu ni wakati wa kuimarishwa kwa ajili ya hatima yako ya kesho. Kama vile ambavyo dhahabu lazima ipitie kwenye moto ili itoke iking'aa, ndivyo ambavyo kila ndoto kubwa lazima ipitie kipindi cha namna hii. Kikubwa unachotakiwa kukumbuka ni kuwa wakati huu ni wa muda mfupi na hautadumu milele. Ukivumilia kidogo tu utapata upenyo na majibu ya changamoto yako yatakuja. Leo kama unapitia moja nyakati hizi mbili, usikate tamaa, ndoto yako inawezekana. See you atthetop.